بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kama tulivyoeleza katika darsa zilizopita, hasa katika siku ya Jumatatu iliyopita, ya kwamba insha Allah kama kaida yetu tunapoingiliwa katika mwezi wa Rajab, imma katikati au mwanzo au mwisho, mara nyingi ya kwamba katika darsa zetu za Jumatatu na Jumanne ambao husoma Bulughul Maram, huwa ghaliban twazungumzia masala ya siyam, kwa kwamba ni ibada ambayo inayotukabili insha Allah, yani ya kwamba tuangalia kitabu chochote ambacho kitakuwa na faida na sisi na uwepesi ndani yake, tukawa twakitumia katika kukumbushana masala yanayofungamana na ibada ya saum. Na hii ndio kaida yetu katika durusi zetu hizi za fiqh ya Jumatatu na Jumanne. Na insha Allah tukasema ya kwamba mwaka huu kitabu ambacho tumekichagua yani kukiangazia katika masala yanayofungamana na saum ni kitabu hichi cha Al-Mawsu'atu Al-Fiqhiyya Al-Muyassara fi Fiqh Al-Kitab was-Sunna Al-Mutahhara, cha au kilichoandikwa na Al-Sheikh Hussein Al-Awaisha, mmoja katika wanafunzi wa Al-Sheikh Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Na huyu bwana yuko hai na hivi sasa yuko Ordon akifanya da'wa yake. Alhamdulillah, ni kitabu ambacho kizuri na kitabu ambacho kimepata kabul kwa yule ambaye anayetaka kustafidi, aweza kwenda katika makatib akauliza kitabu kama hichi, na ni kitabu ambacho hakika chazungumzia masala ya fiqhi ndani ya kivuli cha Qur'an na Sunna na aqwal za ulama salaf. Kwa hivyo ni kitabu ambacho insha Allah ndio tutakuwa tukiendelea nacho mpaka ndani ya mwezi wa Shaaban, karibu na kuingiliwa Ramadhan, ndipo tutakapomaliza. Na kama tulivyosema kwamba ndani ya kitabu hichi safari hii hatutakwenda kulingana na maudhu au maudhu baada ya maudhu, bali tutakuwa tukichagua baadhi ya mambo ambayo ni muhimu na yenye faida tukiendelea nayo. Wakati ikiwa uko biidhnillahi alkarim, yani tutaangalia ikiwa wakati uko tutaweza kusoma kitabu chetu chote, lakini ikiwa utakuwa wakati una dhiki na kwa kwamba darasa hizi ni siku mbili kwa wiki, yani ya kwamba tutaangalia zile yani aham mawadhi ambazo zafungamana na masala ya saum ili tupate kufaidika. As-siyam fi al-lugha huwa al-kaff wal-imsak. Hadha Sheikh hafidhahu Allah na taarif ya saum au nini maana ya saum, kwa sababu ya kwamba mtu wakati mwingine aweza akawa yeye wafunga, na hasa funga zetu hizi ambazo tunazozifunga sisi, funga za kurithi, si funga za kidini. Na ibada nyingi ambazo utakuta sisi tunazozifanya mtu hafanyi akajiuliza, je, mimi nafanya kwa msingi gani? Na pamoja na kufahamu na kujua ibada yake, lazima aifanye kulingana na vile alivyoamrishwa na nani? Na Allah.
Kulingana na vile alivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba yeye vile, lakini leo utakuta vile mtu anavyoinukia akifanya ile ibada alipokuwa akiwaona wazazi wake wakifunga wakiswali, ndivyo anavyofanya yeye, pasi na kwamba yeye kujiuliza ndiyo sawa, pasi na kwamba wewe kujiuliza hii ibada hii mimi napasa kuisoma, na ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hivyo hii ndiyo kaida ya wengi katika maulama, wanapoanza kuzungumzia kitu huanza kukieleza yani maana ya kitu kama kile au jambo kama kile katika lugha na katika sheria au na katika istilah. Sheikh Hussein Al-Awais aanza mlango huu na kueleza taarifu na maana ya as-siyam. Asema as-siyam fi lugha, tamko la siyam ndani ya lugha ya Kiarabu huwa al-kaffu wal-imsak. Al-kaffu wal-imsak takriban ni matamko mawili ambayo yenye maana moja. Al-kaffu ni kujizuia au kuzuia, wal-imsak kadhalika, kama fi qawlihi ta'ala, kama katika neno lake Allah aliposema kuhusu Bibi Maryam, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Bibi Maryam alipokuwa yuaulizwa kuhusu mtoto ambaye alimpata kwa miujiza ya Allah, nao ni Isa alayhi salam, alisema inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa Mola wangu leo sauma, ay sumta, kunyamaza, kunyamaza. Kwa hivyo kwamba hapa imekuja tamko la saum kwa maana ya kujizuia kutozungumza, kwa maana ya kujizuia kutozungumza, kwa kwamba ya kwamba taarifu ya asiyam huwa alkafu walimsak. Alkafu ni kujizuia, mtu anapojizuia kufanya jambo, mtu anapojizuia kutofanya jambo au kutozungumza jambo, katika lugha ya Kiarabu yaweza kuambiwa huyu kwamba amesama, sama an shay, sama an shay fulani, kama ambavyo Bibi Maryam aliposema inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi niweka nadhiri leo kwa Mola wangu, yani kutozungumza, yani ninyamaze. Wa fi shar'i, na tamko la saum katika sheria au definition ya saum, al-imsaku an at-ta'am wash-sharab, ni kujizuia an at-ta'am, na kula, wash-sharab, na kunywa, walwiqa' ay waljimaa, na mtu kustarehe na mkewe, biniyatin khalisatin lillah, kwa nia ya kufanya haya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine katika maulama, hasa Sheikh Ibn Uthaymeen, akawakoteza katika taarifu hii ya kwamba al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi wal-jima' ta'abbudan lillahi, ta'abbudan lillahi. Akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wengi katika maulama wanapotaja taarifu ya saum, yani tamko ta'abbudan lillahi, yani kwa ajili ya kwamba hii ni ibada nafanya kwa kumfanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu al-imsaku an at-ta'am, mtu kujizuia na kula, washarab, na kunywa, walwiqa' na aljimaa, yani ya kwamba mtu aweza akajizuia yeye mwenyewe, si kwamba ajizuia kwamba taabudan lillah, amjizuia yeye mwenyewe akaata kula, pengine afanya nini? Diet. Je, amfanya lillahi? Anaata kunywa maji basi, au anaata yeye kukutana na mkewe mwenyewe hataki, hana feelings. Je, huyu atakuwa ameata kwa ajili ya Allah? La. Kwa hivyo al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i ta'abbudan lillah. Sheikh Ibn Uthaymeen asema ta'abbudan lillah, kwa ajili ya kwamba hii ni ibada kumfanyia nani? Allah, biniyatin khalisa, kwa nia ambayo ni khalis lillahi, kwa ajili ya Allah, fi jamii nahar, mtana kutwa, kuanzia mwanzo mtana mpaka kutwa kwa jua. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Allah aliposema, thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni ibada hii ya saumu ila al-layl, mpaka kutakapoingia usiku.
Yani ibada ya saum yaanza min tului alfajr as-sadiq ila ghurubi ash-shams. Hii ndio hapa, huu ndio wakati wa ibada ya saum. Na ilipotajwa taarifu kama hii, hakuna hata mahali pamoja ambao palipotajwa yani ya kwamba min tului alfajr as-sadiq ila adhan al-maghrib, ila adhan al-maghrib. Kwa hivyo kitu gani ambayo utafaidika kwa taarifa hii? Min tului alfajr as-sadiq ila ghurubi ash-shams, bimaana yani saumu yamalizika wakati gani? Inda ghurubi ash-shams, inda ghurubi ash-shams, wakati wa kutwa jua. Jua likishazama pa saumu inkwisha. Si lazima kungojea wapi mwadhini. Kinachozingatiwa katika kumaliza kwa saumu ni ghurubu shams. Idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Jua likishatoka upande huu kwenda upande huu, jua limezama, likishazama pap ile kursu shams, mkate wa jua, mviringo wa jua utakapokuwa ushazama, basi pale yani faqad aftara as-saim. Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen katika kitabu chake Sharh al-Mumti' akasema wala yu'tabar al-humra allati fi al-ufuq, wala haizingatiwi ule wekundu ambao unaopatikana pambizoni mwa mawingu. Ule wekundu wewe usikubabaishe, kinachozingatiwa ni jambo gani? Ni ghurubu shams. Ghurubu shams, jua likitazama ule mkato ukiwa hauonekani, hata kukawa kuna ule wekundu, wekundu hauzingatiwi, itakuwa saumu ishakwisha. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni saumu ila al-layl, mpaka usiku. Fadluhu, fadla zake. Taban saumu ni ibada ambayo tukufu, na saumu ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake na hadithi yake ameeleza yani faida ya saumu na fadla ya saumu. Ni ibada ambayo ni tukufu, ni ibada ambayo ina ujra na ni ibada ambayo ina malipo makubwa. Hadithi ya kwanza ameipokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. أسمى متوم صلى الله عليه وسلم كلا عمال يا منادام له نيكيه إلا الصيام، isipokuwa صوم. Ibada ya saum Allah sema huwa li, ibada ile ni yangu, ibada ile ni yangu. Kwa nini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya ambayo ni hadith qudsi, maneno ya Allah? Allah akasema illa siyam huwa li, isipokuwa saum ni yangu. Kuna aqwalu nyingi, lakini katika aqwali ambayo au kauli ambayo yenye nguvu aseme ya kwamba lianna as-sawma ba'idun min ar-riya li khafaihi. Kwa nini Allah akasema illa siyam huwa li, isipokuwa saum? Saumu ni ibada yangu, nyingine za binadamu. Saumu ni ibada yangu, ina maana ya kwamba je, ibada nyingine zile hakuziamrisha yeye, hazitoki kwake yeye? La, kwa sababu ya kwamba kuifanyia sharaf ibada kama ile. Akasema Al-Hafidh Ibn Hajar katika Al-Fath na Al-Imam An-Nawawi, lianna as-sawma ba'idun min ar-riya li khafaihi, kwa sababu ibada ya saum iko mbali na riya, li khafaihi, kwa kujipita kwake, bikhilafi as-sala, kinyume na sala. Sala ya kwamba utaonekana wasali au usali, haji utaonekana wasali au usali, ghazu kupigana utaonekana wasali au usali, wasadaqa na sadaqa na mengineo. Kwa hivyo ndio Allah akasema huwa li, hii ni yangu, kwa sababu ya kwamba ni ibada ambayo iko mbali na riya. Na mpaka leo kuna watu wengine wana tabia kwamba ile ibada ya somo mpaka ajionyeshe kama yeye amfunga, alionyesha kama yeye amfunga. Akiingia msikitini watu wote wajua, jioni anaingia ambeba iftari yake msikiti mzima bwana, ala nyie hamkufunga, watu akae pale ale watu wote na akifunga ya kwamba umuone ya kwamba yeye mtaa mzima wajua, atafuta kitoweo, ala Una nini bwana? Natafuta kitoweo tapi. Mimi bwana nikifunga sioni raha bila tapi. Azunguka soko hili duka hili atafuta tapi, na huku atangaza mimi nafunga bwana, sisi watu tuna uradi. Na kuna watu wengine walillahi alhamd waitekeleza hii ibada, huwezi kujua, huwezi kujua. Na kuna wengine akifunga hajulikani, huwa mkali, huwa nani mkali, mpaka watu wa nyumbani kwake wamjua ya kwamba baba akifunga hapa hapakali, huwa mkali kweli kweli, hataki nifujo, sivyo? Ni saumu ambayo mja ataka aifanye kwa ajili ya Allah khalisan au biniyatin khalisatin lillah, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo manake ni mwenye kulipa malipo ya mwenye kufunga. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake, nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake. Katika masala ya aqida hapa kwa thibitisha jambo gani? Sifatu yad ala ma yaliqu bijalali. Wengine wafasiri fawalladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye rehma yake, makosa au tafsiri nyingine yote la, twaifasiri kama vile ilivyo. Na ndivyo katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, tunapopita katika aya yote ambayo yenye kuzungumzia nini sifa, hatuwezi kusema fawalladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika milk. Wanafasiri ya kwamba tamko la biyadi hapa ni nini? Ni milk, ambayo ni makosa, si rehma, ni milk, ambapo yadi ni yadi ala ma yaliqu bijalali. La khulfatu fammi as-sa'im, ya kwamba ile harufu ambayo inaotoka katika kinywa cha mfungaji atyabu inda Allah, huwa manake ni nzuri sana mbele ya Allah, min rihi almisk, kuliko harufu ya nini? Ya misk. Hii ni hadithi ya kwanza mtunzi wa kitabu hafidhahullah aliileta hapa katika kuonyesha fadhila za nini? Fadhila ya saum. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine ambayo alipokea al-Imam Muslim, inna lis-saimi farhataini idha aftara fariha wa idha laqiya Allah fariha. Inna lis-saimi farhatan, hakika mfungaji farhataini, ana furaha mbili za kufurahikia. Idha aftara, wakati ambapo anapokuwa yeye ni mwenye kumaliza saumu yake na kufungua saumu yake, fariha, huwa ana furaha kwa kufungua yani saumu yake. Na da'watu saim mustajab, dua ya mwenye kufunga huwa ni makbul, ni yenye kukubaliwa. Inna lisaimi farhatain, hakika mfungaji ana furaha mbili anazifurahikia katika saumu yake. Idha aftara, pale ambapo anapofungua, fariha, huwa ana furaha. Wa idha laqiya Allah, na pale atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, fariha, atakuwa ni mwenye kufurahi kwa kwamba yeye akutana na Mola wake, hali ya kuwa moja katika mambo ambayo aliyafanya amefanya kutekeleza ibada kama hii. Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul fitnatu ar-rajul fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi yukaffiruha as-siyam was-salah wal-amru bil-ma'ruf wan-nahy 'anil munkar. Hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fitnatu ar-rajul, fitna mitihani au balaa, fitnatu ar-rajul, fitna au mitihani ya mtu, fi ahlihi, katika watu wake, wa malihi, na mali yake, wa nafsihi, na jirani yake au na nafsi yake, wa waladihi, na wa nafsihi, na nafsi yake, wa waladihi, na mtoto wake, wa jarihi, na jirani yake. Yukaffiruha siyam, fitna hii hufutwa bisiyami, kwa kutekeleza saumu, ibada ya saum, wassalat, na kutekeleza ibada ya sala, wal amru bil ma'ruf, na kuamrishana mema, wan nahyi 'anil munkar, na kukatazana maovu. Hii ni hadithi ambayo ni muhimu ya kwamba Mitihani ambayo Muislamu yanayompata imma yani katika nafsi yake, imma kwa watu wake, mali yake, kitu gani ambacho inakuwa ni kafara ya mitihani haya? Ni asiyam, ni kule kutekeleza na kukithirisha ibada ya saumu na sala, kwa sababu mwanadamu vitu hivi ambavyo vilivyotajwa ni mtihani kwake yeye, na yaweza ya kwamba ni mtihani mkubwa kwake yeye na kumtia yeye katika fitna kubwa. Lakini atakapokuwa katika mitihani kama hii, kafara yake itakuwa ni nini? Pale yeye atakapokuwa yeye ni mwenye kutekeleza ibada hizi na mambo haya ya kheri ambayo yaliyokuja katika hadithi hii. Wa anhu, vile vile ameipokea Hudhaifa ibn al-Yaman anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala as-siyamu junna. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-siyamu junna, saumu ni kinga yenye kumkinga Muislamu ma yu'dhihi min ash-shahawat, na yale mambo ambayo yenye kumuudhi yeye min ash-shahawat, katika matamanio. Wal junna, na kinga, junna maana yake alwiqaya. Alwiqaya, wiqaya ni vile ni kinga. Wiqaya ni nini? Ni kinga. Asiyamu junna, saumu ni kinga, yamkinga mwanadamu na yale yote ambayo ma yuudhihi, yenye kumuudhi yeye, min ashahawati, katika matamanio. Fala yarfuth. Arrafath, wanazuoni wa tafsiri, alkalamu alfahish, anapokuwa katika ibada kama hii asitamke maneno ambayo machafu, maneno ambayo mabaya. Wa huwa yutlaqu ala hadha, na vile vile tamko la rafath la maanisha ala aljimai wa ala muqaddimatihi, kufanya kitendo cha jimai au kufanya mambo ambayo yatapelekea kama utangulizi wa jimai. Anapokuwa mtu katika saum hafai kuteza na nani? Na mkewe, ambapo kuteza kule kukamsababisha kwenda kufanya jimaa akaharibu saumu yake. Fala yarfuth, asifanye matendo machafu, wala yajhal, wala asifanye matendo la kijahili. Kitendo cha nini? Cha kijahili, kasiyah, kama kupiga makelele ovyo ovyo, wasafa, na matendo ya kipumbavu, wa nahwi dhalika, na mengineo. Halafu baadhi ya wanazuoni wakasema wala haifahamiki hivi ya kwamba siku nyingine ambayo si siku ya saumu au mtu akufunga ya kwamba yeye aweza kufanya haya. Wa innama almuradu anna alman'a min dhalika yataakkadu bisawm, ya kwamba muradi ya kwamba mtu akatazwa hili wakati wa somo asifanye kwa sababu limepotezwa. Na wakati mwingine pia ni jambo ambalo libaya, mtu afai kuzungumza maneno ya kijahili, maneno ya kisafihi na kutukana na kutoa masauti ovyo ovyo, kupiga makelele. Kuna watu wengine ndio nini sifa yao, basi aambiwa kwamba fulani akishaingia hapa wewe utamsikia sauti yake, akiingia mtaani wewe umsikia apiga kelele alo. Tayib, si tabia nzuri. Waqfid min sautik inna ankara al-aswati, haifai, si tabia nzuri. Allah hapendi ya kwamba mtu mwenye kupiga nani kelele, lakini ya kwamba kuna wengine wapenda sifa, akiingia mtaani yeye mpaka aseme alo, akijibiwa basi anyamaza furaha yake, asipojibiwa lazima arudie mara mbili mara tatu. Je, jamaa mupo? Na si tabia nzuri. Wa in imru'un qatalahu au satamahu, na endapo mtu yoyote akataa kupigana naye au akamtukana, falyaqul, basi na aseme kumwambia yule ambaye anayetaka kumfanyia mambo haya mawili, inni saim, inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, la khulufi fami saim, ile harufu ambayo inayotoa katika kinywa cha mfungaji, atyabu inda Allah, huwa ina harufu zaidi, harufu nzuri mbele ya Allah, min rihi almisk, kuliko harufu ya nani? Ya mafuta ya misk. Misk taban ni mafuta mazuri Yani harufu nzuri, lakini kinywa ambacho cha mfungaji kinachobadilika harufu yake kikaonekana harufu ile ni mbaya mbele ya Allah atyab min rih almisk. Na kuna wengine kwambia mimi sipendi. Yatruku ta'amahu, mfungaji anaacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, wa shahawatahu, na matamanio yake, min ajli, kwa ajili yangu. Asiyamu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio mwenye kulipa, kumlipa malipo ya yule ambaye mfungaji atakayefunga kwa ajili yangu. Walhasana, na wema mmoja, biashri amthaliha, analipa mtu mara 10 mfano wake. Hii ni hadithi vile vile, yani katika miongoni mwa hadithi za Mtume zenye kueleza fadhila ya saumu. An Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم إن قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون، لا يدخل منهم أحد، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. حديث ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Sahal ibn Sa'd عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa mtume wa Allah asema, inna fil janna, hakika katika pepo, baban, kuna mlango miongoni mwa milango ya pepo, yuqalu lahu ar-Rayyan, mlango huu ni mlango ambao waitwa ar-Rayyan, yadkhulu minhu as-saimun, wataingia kupitia katika mlango huu wale watu wale katika pepo, wale as-saimun, wale wenye kufunga, wale kuwa wakikithirisha ibada ya kufunga. Na naam, miezi ya ibada yaja, Ramadhani yaja. Lililo la wajibu kama Waislamu ni watu kuanza kujiandaa tokea sasa na kufanya mambo mema na kufanya mambo ya khairat na kukithirisha ibada na kuleta istighfar na kuleta toba kabla ya mwezi wa Ramadhani kuingia. Na vile vile angalia ndani ya mwezi wa Shaaban, ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kufunga, ila alikuwa hafungi mwezi mzima. Na ndiyo masahaba Anas bin Malik asema radiyallahu anhu, asema sijawahi kumuona Mtume mwezi ambao alikuwa akifunga sana kama mwezi wa nani? Wa Shaaban. Alipoulizwa kwa nini, akasema ni mwezi ambao amali za waja za mwaka mzima zarufaishwa kwa Allah ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo mwezi wa Shaaban ni katika miezi ya kufunga na iko mlangoni. Kwa hivyo watu wakithirishe, watu wa nini? Wakithirishe ya kwamba salafu salih, talabatul ilmi ya kweli, ahlus sunna wal jamaa wa kisawasawa ni watu ambao hawana tahawun na ibada ya sunna. Usifanye tahawun na ibada ya nini? Ya sunna. Unapoambiwa kwamba hili jambo ya kwamba Mtume alikuwa kufanya, jaribu kadri ya uwezo wako, hasa wakati ambapo wewe una nguvu zako. Kuna wakati utakuja kwa wewe patatokea mani, kizuizi cha kwamba wewe usotekeleza ile ibada, uje ujute. Lakini sasa ambapo una nguvu zako, tekeleza. Waweza kufunga Jumatatu na Alhamisi, tekeleza. Waweza kufunga ayyamul bid, fanya. Waweza kufunga Shaaban. Ni aibu ya kwamba kuna baadhi ya talabatul ilm, kuna baadhi ya talabatul ilm, kuna baadhi ya shabab wanaojinasibisha na sunna, wallahi utakuta kwamba somo yake Ramadhani mpaka Ramadhani hana hata somo moja ya sunna anaofanya, yeye kula tu. Haili si jambo ambalo zuri. Lazima tatbiq ipatikane walau ayyam, tatbiq ipatikane walau ayyam. Nasema ya kwamba Shaaban mwezi unaokuja ambao baada wiki masiku machache insha Allah tulilia, ni mwezi ambao kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukthiru minhu siyam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi huu akikithirisha kutekeleza ibada gani? Ya kufunga. Kwa hivyo mimi na wewe tufunge.
Ili kesho siku ya akhira tuwe ni katika wale watu ambao wataingia katika mlango wa Ar-Rayyan, mlango ambao la yadkhulu minhu ahadun ghayrahu, hataingia yoyote mwingine isipokuwa wafungaji. Mlango maalum, twajua yale ambao Allah aliwaandalia katika pepo hii ya Rayyan, ambao hawa wataambiwa siku ya akhira, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami khaliya, yani kuleni na munweni kwa ajili ya yale ambayo mliyafanya katika masiku ambayo yaliyopita duniani. Baadhi ya maulama wakasema ni masiku ambao walikuwa wakitekeleza ibada yao ya funga. Yuqal, wataambiwa kunadiwe, aina saimun, wako wapi wafungaji? Fayaqumun, wasimame. Ikiwa wewe ulikuwa si mfungaji huwezi kusimama. Wakati kutakaposema aina saimun, wako wapi wale ambao wenye walikuwa na ibada ya kufunga, walikuwa wao nyumbani kwao kama yule sahaba alikuwa nyumbani kwake hakufuki moshi mpaka mtana ila aje wageni, ila waje nani? Wageni. Lakini wallahi sisi ahmalna. Kwa hivyo ikiwa tuna taksir katika ibada, beo kufunga Arafa, beo kufunga Tasua, beo kufunga Ashura, beo kufunga ayyamul bid, huna Jumamosi, Jumatatu wala Alhamisi moja, basi usikate tamaa. Yako masiku ya fadhila ambayo yambakia mwezi wa Shaaban. Yani Anas bin Malik radhiallahu anhu asema sikuwahi kumwona mtume ambao mwezi alikuwa akifunga sana kama mwezi gani? Wa Shaaban. Kwa hivyo ukasikia Shaaban inaandama, insha Allah nasema ya kwamba na mimi nitakithirisha, mimi nitakithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban, ili wakati ambapo amali za waja za mwaka mzima zikurufaishwa, zirufaishwe na amali zako, hali ya kuwa umefanya nini? Umefunga. Tusidharau. Fayaqumun, wasimame. La yadkhulu minhum ahadun ghayru, hataingia katika mlango huu yoyote isipokuwa nani? As-saimun. Fa idha dakhalu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakapoingia ughliqa, mlango utafungwa, basi kwisha. Falam yadkhul minhu ahad, asiingie yoyote. Wakishamalizika wale waliokuwa wakitekeleza ibada ya saum, basi washafunga mlango. Hivi ndivyo manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuambia kuhusu fadhila ya ibada ya saum. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. عن أبي حديث أميبك الإمام البخاري ومسلم الشيخ يعني حسين العوايش. Kwanza kabisa aya katika ameanza kuleta taarif definition ya saum katika lugha na kisheria, alafu akaleta ahadith zenye kuzungumzia fadhila za saum mutlaq, saum ya aina yoyote, yani mwenye kutekeleza ibada ya saum, saumu ambayo yoyote, basi moja katika fadhila ambazo zilizokuja katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii. Abu Sa'id al-Khudri asema sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume alikuwa akisema man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku moja fi sabilillah, kwa ajili ya Allah, ba'ada Allah wajhahu minan nar, au ba'ada Allah wajhahu minan nar, ba'ada Allah wajhahu minan nar, Allah ataweka mbali uso wake na moto 70 kharifan, umbali wa miaka 70. 70 kharifan, umbali wa miaka mingapi? 70. Kwa hivyo mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya Allah, ba'ada Allah wajhahu 'anil nar, Allah atauweka mbali uso wake na moto. Wewe uso wako utakingika na moto kwa masafa wa miaka 70. Kwa hivyo ya kwamba hili ni jambo ambalo ikhwa yataka tulisisitize, yataka tukithirishe, kwani hii ni moja katika fadhila. Hii ni moja katika fadhila. وعن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صام يوما في سبيل الله جعل الله بينه وبين النار خندقا كما بين السماء والأرض. أخرجه الترمذي.
An Abi Umama radhiyallahu anhu, hadith ameipokea sahaba Abi Umama radhi za Allah ziwe juu yake, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, qal, asema man sama yawman fi sabilillah, man sama yawman, mwenye kufunga siku moja, siku moja kwa ajili ya Allah. Wewe ukasema leo wewe mimi ninaamka nafunga siku moja kwa ajili gani? Ya Allah. Ja'ala Allahu bainahu, Allah ataweka baina yake yeye au kati yake yeye, wa baina nari, na kati na moto, yani baina yake yeye na moto, Allah ataweka khandaqan, shimo, yani kana kwamba ni kizuizi ambacho kitakachompelekea yeye na kuingia katika nini? Moto. Kama baina as-samai wal ardh, kama mfano baina ya mbingu na ardhi, kama mfano baina ya mbingu na ardhi, yani kutakuwa na kizuizi cha khandak. Khandak ile ukubwa wake na kina chake kitakuwa ni kama baina ya mbingu na nini? Na ardhi, kukukinga wewe ambao unafunga siku moja kwa ajili gani? Kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo taban hii ni ibada ambayo ni tukufu na ni ibada ambayo ni fadhila. Hadithi zote zimkuja mwenye kufunga, lakini hapa ilikuja hata yule ambaye man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku moja kwa ajili gani? Kwa ajili ya Allah. Kuna ina maana ya kwamba kuna hatari ya kwamba wengine wakafunga siku moja lakini si kwa ajili ya Allah. Kuna wengine ya kwamba akafunga yani ya kwamba miezi akafunga siku, lakini ya kwamba kufunga kwake nini? Ni fakhri. Kufunga kwake yeye afunga kwa sababu daktari amwambia punguza kula, fanya diet, zuia kwa siku kula mili moja. Aweza akaambiwa sio kwa siku kula. Yule daktari katika operation, ikiwa atakufanyia operation kesho, akija kwambia nini? Fasting, sio akwambia fasting, fast, usile chakula, jizuie. Akwambia punguza kula, fanya diet, upunguza mwili. Sasa ukawa wewe wafunga, lakini kwa sababu nini? Diet. Utaanza kufunga bwana, lengo lako kufunga, wasema mwenyewe nafunga ili mpunguze weight. Naambia daktari kupunguza weight, sukari yani haitonipa tabu, pressure sitopata tabu, moyo utakuwa sina tabu, kwa sababu ya kwamba nikifanya nini? Nikiacha kula, basi instead ya kula only one meal, mimi nitafast. Na ndipo pale Sheikh Ibn Uthaymeen katika taarifu akasema ya kwamba al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i, alafu pale ongezeni ta'abudan lillah, ta'abudan, ongezeni hapo katika taarifu ta'abudan lillah, kwa sababu asema kuna watu ambao wajizuia na kula na kunywa na pengine na jimaa. Yawezekana mtu akaambia bwana, wewe una maradhi kadhaa, au wewe manake umfanya jambo kama hili katika ile yani katika miko yake, yani ya kwamba usikutane na mkeo miezi miwili, akasema mimi najizuia, mimi nafanya nini? Najizuia. Je, atakuwa yeye amejizuia lillahi? Au mtu kama hivi mfano nilivyosema, ana chakula na kunywa kwa ajili ya diet, ya kwamba ale mili moja, daktari amwambia, je, akaata kwa ajili hii akafunga, si lillahi, kwa ajili ya daktari, atakuwa na malipo? La, atakuwa hana malipo. Wa anhu, vile vile amepokea sahaba Abi Umama radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala alayka bilhijra fa innahu la mithla laha, la mithla laha, alayka bis-sawm fa innahu la mithla lahu, alayka bis-sujud fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta anka biha khati'a.
Imeandikwa hapa khamsatan lillah sawa tu.
Hadithi hii ameipokea al-Imam an-Nasa'i, akaisahihisha Sheikh al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha. Hii ni hadithi ya sita ambayo al-Sheikh yani Hussein al-Awaish katika kitabu chake hii ameileta katika kuonyesha fadla za saumu. An Abi Umama radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala alayka bilhijra fa innahu la mithla laha. Alayka bilhijra, jilazimishe sana na kufanya tendo la hijra.
Au na kufanya ibada ya hijra. Yaweza kwamba itakuwa ni hijra bimaana lughatan au hijra bimaana shar'an. Bimaana lughatan al-intiqalu min makanin ila makan, kutoka mahali kwenda mahali, kwenda kutafuta riziki. Watoka kwenda hijra kwenda kutafuta riziki, watoka kwenda hijra mji ambao ulio huwezi kumwabudu Mola wako sawa sawa, wenda kutafuta mji ambao utakuwa na amani kwako kwa kutekeleza nini? Ibada yako. Hijra yani al-intiqal, yani min al-bid'a ila as-sunnah, al-intiqal min ash-shirk ila at-tauhid, yani ni kutoka katika bid'a na kuingia katika sunna, ni kutoka katika shirk na kuingia katika tauhid, ni kutoka katika baladul kufr na kwenda katika baladul tauhid na katika baladul islam. Almuhim, yani ala kulli, hijra ni kitu ambacho Muislamu lazima akifanye. Hijra kumgura mtu yoyote ambaye hayuko katika mawqif ya sawa. Jitu twaliona lina aqida Rafidha, jitu twaliona lina aqida Khawarij, wewe bado rafiki yako andamana naye, wewe bado rafiki yako atati naye, wewe waona kwamba hawa na mambo ya takfiri, wewe uko katika majumua yao ya kwamba marafiki wa mtaani, wewe uko nao, watakuambukiza, watakuathiri siku moja. Toka mahali waona kwamba kuna majumua, kuna matakfiri wenye kufuata watu kama kina Anwar Awlaki, takfiri mkubwa, au wenye kufuata watu ambao mubtadia, fikra mbaya za kikhawarij za kisufi, toka watana nao. Maadamu unampa nasaha hakusikia, mgure. Na hivi ndivyo walivyokuwa salafu, wakiwagura na kiwakata Qadaria, Murjia, Khawarij, Rafidha, watu wakata. Hijra, hijra mpaka arudi katika sawa, na usikae naye. Fala taqudu ma'ahum, musikae na watu kama hao. Hii ndio hali ambayo ilivyo, isipokuwa kwa njia ya kuwanasihi, lakini urafiki atakunini, atakuambukiza. Kwa hivyo hiyo ndio hijra. Kwa hivyo tamko la hijra yani tashmalu, limekusanya mambo mengi. Alaika bilhijra, kheri kuwa peke yako na ukasama na haki, na hiyo ndio jamaa, kama Abdullah ibn Mas'ud anaposema aljamaa ma wafaqa alhaq walau kunta wahdak, jamaa ni ile yenye kuwafikiana haki hata kama peke yako. Usikae na watu wao, kwa sababu ya kwamba kuandamana nao kuna nini? Kuna athar. Alaika bisawm, jifungamanishe na kujilazimisha na ibada ya saum, fa innahu la mithla lahu, hakuna mfano wake, kwa sababu ya ibada hii itakukaribisha wewe na kwa nani? Kwa Mola wako. Saa zote wafunga wewe, unapokuwa katika funga utakuwa wewe uko katika nini? Himaya, katika hudud ya sharia, huangalii mwanamke, usengenyi, uko katika hudud ya kisharia. Ni jambo ambalo bora, ni jambo ambalo zuri kwa Muislamu, ni jambo ambalo zuri kwa shabab, ni jambo ambalo zuri kwa talibu ilmi kama sisi, ni jambo ambalo zuri kwa shabab ambao ni talabatul ilmi wa ahli sunna. Moja katika athari nzuri ya shabun ambao ni talibul ilmi, shabun ambaye multazim na kitabu na sunna ala fahmi salaf, ni kwamba ajaribu kila awezekanavyo ya kwamba kujikurubisha na kujifungamanisha na kujivaa na mwenendo wa Mtume na wema waliopita. Alaika bisujud, jifungamanishe sana bisujud na kukithirisha kusujudu, kusali sala ya sunna, ala alaqali qiyamu al-layl, usikose ala alaqali qiyamu al-layl, hata kama rakaa ya witri moja. Siku moja bwana mmoja alikwenda akamtembelea al-Imam Ahmad bin Hanbal, wametaja wa maulama katika vitabu vyao. Al-Imam Ahmad bin Hanbal akamkaribisha yule bwana nyumbani kwake, akamwekea msala na ndoo na kila kitu. Basi akaingia akaswali. Asubuhi akiamka aona maji yako pale pale hayakugusa. Akamwambia subhanallah, talibu ilm hana hata uradi wa kuamka usiku. Kwa hivyo moja katika ibada ambazo muhimu jamani, tuwahimizana, twahimizana, yani ni qiyamu layl, fa innahu da'bu as-salihina qablakum. Hii ni desturi Ya mwenendo ambao wema waliokuwa kabla yenu. Hata Allah amesema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Kwa hivyo usikose hata kama rakaa moja. Na mpaka katika madhhab ya Ahmad bin Hanbal ya kwamba mtu ambaye haswali witri asema ni rajulun su, ni mtu mwovu. Naam, hii ni kauli kabisa. Rajulun su ni mtu gani? Mwovu. Na mtu ambaye alikuwa ana desturi ya kusali qiyamul layl alafu ghafla akaja akawata, asema ulama salaf, jua ya kwamba wewe una dhambi ambalo baya unalolifanya. Moja katika mambo ambayo athari ya maasi ni kwamba mtu awe na jambo la kheri ambalo alikuwa akilifanya, ibada au jambo lolote, akija akiliwata, jiangalie vizuri. Wasema asu ulama salaf ya kwamba uwe wewe umenyimwa jambo, umenyimwa kheri, una jambo ambalo baya unalofanya, jiangalie. Yani sema moja katika salaf wasema, mimi najua ninapokuwa na dhambi na kumkosea Mola wangu, nitajua kwa mnyama wangu, mnyama wangu huwa hanitii, mnyama wangu huwa hanitii. Mkiona mnyama wangu hanitii, kwa hivyo huwa anajijua kwamba mimi nina dhambi, nakithirisha istighfar. Je, sauti sisi leo lita mnyama yako nyumbani kwako, mkeo aweza sikutii, wanao nyumbani kwako waweza sikutii. Alaika bisujud fa innaka la tasjudu lillah, kwani hakika yako wewe la tasjudu lillah, hutakuwa ni mwenye kusujudu kwa ajili ya Allah sajida moja, illa rafa'aka Allahu biha daraja, isipokuwa Allah rafa'aka Allahu biha, Allah hukunyanyua kwa sijida ile moja daraja. Unapomsujudia Allah Mola wako sijida moja, rafa'aka Allahu biha daraja, Allah anakunyanyua wewe daraja moja. Wa hatta anka biha khati'a, na akukufutia kosa moja. Kwa hivyo angalia wewe sijida ambazo utamsujudia Mola wako katika sala ya faradhi, sala ya sunna, sijida ngapi? Na kila sijida moja Mtume asema rafa'aka Allahu biha daraja, Allah hukunyanyua daraja kwa sijida ile, wa hatta anka biha khati'a, na kwa sijida ile ile Allah akakufutia dhambi. Hadithi hii ameipokea al-Imam an-Nasa'i. Hadithi ya mwisho ambayo tuisoma aliileta Sheikh huyu hafidhahullah ni hadithi ambayo alisahihisha al-Imam al-Albani katika Sahih at-Targhib wat-Tarhib. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي رب، منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. فقال: فيشفعان. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما، حديث imepokewa na sahaba Abdullah ibn Amr, radhi za Allah ziwe juu yake yeye na babake. Abdullah ibn Amr ni Amr ibn nani huyu? Amr ibn al-As, Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام عبادة صوم، والقرآن na ibada ya Qur'an. Ibada hizi mbili kwa wale ambao waliokuwa na tabia ya kukithirisha na kuzifanya. As-siyamu ibada ya saum, alikuwa akikithirisha na mazoea ya kuitekeleza ibada ya saum. Wal-Qur'an, na Qur'an. Suala nauliza, Qur'ani sisi tuisoma? Tukithirisha kuisoma. Wengi katika sisi tunatahawun na Qur'an, ama sio? Wengi katika sisi kuisoma Qur'an hatusomi, bali baadhi ya majumba yetu ya Kiislamu bali ukatafuta msahafu ukiletewa unjaa vumbi. Qur'ani haisomi mpaka walini Ramadhani, mpaka Ramadhani akwambia nahitimisha, lakini siku nyingine haisomi. Au Qur'ani haisomi mpaka mtu awe mgonjwa. Leta msahafu tumsomee. Lazima tuwe na wivu na talabatul ilm, lazima wawe na tabia na mwenendo wa kuhifadhi Qur'an. Na ndio ukaona kwamba nasaha za ulama ahli sunna wanatoa nasaha talibu ilm, Afanye bidii awe yeye atakuwa ni mwenye kuhifadhi Qur'an. Ikiwa ni yote itakuwa ni aula zaidi. Ikiwa hukuweza angalau ajza. Usikae msikitini wakati mwingine ukaanza kupiga kelele, yani ya kwamba huna juzu hata moja. Leo ni aibu kitabu chako cha Mola wako, yani ya kwamba hujahifadhi hata juzu ya amma. Naam, na tuko na ni wengi, kitabu cha Mola wako huwezi wewe ukijui, wewe huna manake ghera nacho, alafu kesho kitukana leo tetea nini? Wewe mwenyewe huna ghera nacho. Kwamba ni jambo ambalo la aibu. Nasema tojiulize wewe ukifika nyumbani kwenu, je, mimi ninahifadhi juzuu ngapi? Na ikiwa bado, kwa nini? Anza, hujachelewa, anza. Na ukisoma biography, tarajum za ulama salaf wote wakuonyesha, utaona kwamba walianza kuhifadhi Qur'an. Kibaru ulama takriban wote katika a'immatu ahli sunna walianza kuhifadhi Qur'an, kisha wakaenda katika katatib, wakaenda katika halaqat. Leo lakini ya kwamba mtoto katika nyumba ya Kiislamu hatoanzishwa kuhifadhi Qur'an, apelekwa wapi? Play group, ama sio? Naam, tuwapeleka wenyewe. Mtoto akili yake sharp yashika, apeleka play group, afundisha baba ana fakhri, mashaallah, muona mobile aijulia kweli kweli, lakini mtoto kama yule mlete katika dini yake. Jamani, tuko wapi? Tubadilishe mazingira yetu, tubadilishe fikra zetu, tubadilishe mentality zetu, tuanze kuenuka katika Uislamu. Nyinyi insha Allah, Allah akiwajalia watoto wakianza kukua, jambo la kwanza wahifadhisheni Qur'an. Wallahi mtaona faida yake kubwa. Wahifadhisheni, pamoja na kwamba ndani ya majumba yenu wengine itakuwa ni vita, ala huyo ni nasari wangojea nini? Ikiwa huna pesa nitalipa mimi. Bado upumbavu wewe, watakucheka kwenda chuoni tu. Wata muhifadhishe mtoto wako Qur'an, awe akikulia enda skuli, wewe achelewe kuingia skuli, lakini ana kitabu cha Allah. Wajua kwamba katika watu ambao watakao kwenda kuwapa ruhusa kushufaia watu ni hamalatul Qur'an. Naam, lakini leo iko wapi sasa? Hatuna kabisa. Yeye mtu akaona fakhri, mwanangu ni dokta na watoto wangu watatu mashallah ni madokta, huyu mmoja ni dokta, huyu mmoja engineer, huyu mmoja pilot, huyu mmoja ni accountant, ana auditing firm yake basi. Lakini wako wapi hufadhi Qur'an? Wala sisemi hivi ni kwamba tukasema kwamba haifai kusoma, la, tusomeni, lakini kuwa engineer bwana na wewe ni hafidh al-Qur'an, ndani ya moyo wako una hifdhi kitabu cha Allah. Wallahi hujachelewa, usikate tamaa. Wewe kuwa dokta, watoka operation waingia katika kibla wasalisha salatu tarawih. Wewe uwe ni accountant, una auditing firm, basi mkubwa, director, lakini maana ya kitabu cha Allah wainuka wasoma nacho ana al-layl. Hakuna hasad ambayo yani katika Uislamu naruhusiwa. Kiswahili hatuiti hasad, twaita ghibta au kuliangoa, kama mwenzako ambaye Allah anampa Qur'an aitumia ana al-layl usiku. Kwa hivyo kwamba jamani, Qur'an ni kitabu chetu, tuweni na fakhri, tuweni na ghera. Sisi tukisomeni, jaribu kuhifadhi pole pole. Ukipata mtu ambaye maana yake ajua, anza kuhifadhi Qur'an, wallahi Allah atakufungulia. Na ikiwa tuna ndugu zetu ndani ya majumba, tuanzishe jamani majumba yetu, fakhri yetu sisi, fakhri yako wewe, na mpaka utakapoondoka katika ulimwengu kupata walad saleh ambaye ameweka katika kifua chake kitabu cha nani? Kwa Allah. Wallahi ni izzi, wallahi ni izzi kuliko haya mengine ambayo leo watu wayaona ni bora. Wallahi ya Allah ni bora na yenye kubakia, namna itakapokuwa iko siku itamsaidia ile Qur'an, itamsaidia na kila akiwa ni mwema Qur'an ile akiitumia, wewe ndio iko sababu ya kuongoka. Na wewe ndugu yangu ni katika sadaqatun jaria ambao itakao kupata wewe mpaka katika kaburi lako, katika maisha ya barzakh. Nataraji mpaka hapa tutakuwa tumekomea inshallah, na hadithi hii tutaimaliza kesho biidhnillah. Na kama tulivyosema kwamba leo tunaanza, lakini tutakwenda mbio Tukiona kuna mahali hapa manake patakuwa pengine ni pa kupita, tutapita, tutakwenda mpaka tufaidike na darasa hii ya Jumatatu na Jumanne ya masaili siyam.